Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, mara nyingine tena tunakutana kijiweni El Capitano hapo unaweza bora kabisa kuwahi kutokea. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram atambua kama mkemia_tza, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunatambua kama Adventure247tv. Vile vile usiache kusubscribe YouTube channel yetu kule ambayo vile vile inatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Na leo niko maeneo ya Kinondoni Manyanya hapa kama ilipo ada ya El Capitano kupita katika kila kijiwe. Lengo kubwa ni kukuzungumzia michezo au kuzungumzia yale mambo ambayo yanaendelea katika soka letu la Tanzania. Na leo tuko na mada muhimu kabisa kuhusiana na taifa letu au Taifa Stars kwa ujumla. Kumekuwa na ushabiki mwingi hapa kipindi cha karibuni kwa mataifa mengine ambayo yanashiriki au yamefuzu kwenda kombe la dunia, haswa haswa Senegal na Cameroon. Mashabiki wengi wa Tanzania wameonekana kusupport au kushabikia hizo timu, mataifa ambayo yameelekea katika kombe la dunia. Tumejifunza kitu gani kupita katika hayo mataifa na tutafanya kitu gani ili na sisi tuweze kufika kama hayo mataifa na kuweza kushangilia timu yetu angalau na sisi tukaweza kuonekana katika kombe la dunia. Niko na wadau wangu hapa, vile vile utapata kuwasikiza vizuri kabisa hapa kutoka maeneo ya Kinondoni Manyanya. Tumejifunza kitu gani kama Watanzania kupitia hayo mataifa?
Watanzania tumejifunza kwanza kitu kimoja, umoja. Umoja na mshikamano, pasipokuwa na makundi baina kati ya mpira na watu wa mpira. Sababu mpira uko peke yake, mpira uko mmoja. Ila sisi ule mpira tunaufanyisha tunakuwa makundi ndani ya mpira, na mpira hutaki. Mpira unataka uchezwe mmoja upo uwanjani na watu wawe wamoja, ndio maana wa mpira. Lakini sisi tumebainika katika mpira tupo kwenye makundi. Anapokuwa Simba, anapokuwa Yanga tunajulikana kabisa kwamba Usimba na Uyanga umejaa sana. Kulikoni kuangalia kwamba mpira nini cha kufanya, nini turekebishe katika mpira. Kwenye mpira kuna matatizo mengi na una sheria zake. Zile sheria sisi ndio zinatuangamiza katika mpira wetu sisi. Kama tunafuata sheria za mpira na vipaji tunataka kuviangalia kwa uhakika na kwa haki na kutumia kauli iliyokuwa nzuri ndani ya mpira wa umoja, sisi tutafika mbali sana.
Kwa hiyo kitu gani ambacho tumekiona sasa kwa hayo mataifa mengine, mfano kama Senegal imefuzu na mmoja wa watu ambao wanashangilia Senegal ni taifa letu.
Ndio.
Kuna baadhi ya mashabiki wameonekana kushangilia. Wamefanya kitu gani au Senegal mpaka sasa hivi tunaweza sisi kupaza sauti zetu na kuanza kuwashangilia?
Senegal walichokifanya kwanza, zile akademi zao walivyotengeneza, kwanza wametengeneza umoja ndani ya akademi. Ndio maana nimezungumzia umoja. Wale sio kwamba wachezaji kama tunavyoona sisi wachezaji kwamba wana utofauti. Wale walichoamua kufanya umoja, sisi wa Senegali na sisi wa taifa. Na sisi tunaweza sisi akaja mtu wote tukapata pointi 3. Na kweli wameenda kule wamepoteza mechi ya kwanza goli moja amefungwa. Wakasema sisi tunarudi nyumbani. Nyumbani wameifanya pale nyumbani wako kama away, lakini wako kwao. Hawaamini hata kama wako kwao. Lakini wamecheza kwa mafanikio na tumeona mafanikio. Kwa hiyo sisi kujifunza kwetu sisi, kujifunza ni mafanikio. Kwa hiyo kwanza tutafute kujifunza kwa mafanikio. Maana unaweza kuwa unajifunza lakini sio kwa mafanikio.
Sio kwa mafanikio, yani kwa unajifunza jifunza tu.
Sasa ni kosa kubwa sana. Yaani unajifunza tu leo lakini sio kwa mafanikio. Sasa unakuwa unajifunza nini? Kwa sababu unajifunza una mafanikio. Mimi kitendo ambacho mimi nakijua siku zote ndani ya kujifunza, au mwanafunzi anapokuwa unajifundisha kitu, uwe fundi uwe kitu, unajifundisha kwa mafanikio. Ndani ya miaka 3, ndani ya miaka 4, ndani ya miaka 5 nitakuwa katika level hii na mimi nitaweza kuhudumia mama, baba, familia nzima, bibi, babu, nitakuwa naweza kujitosheleza. Ndio maana mafanikio. Sasa mpira nao tuanzie kwenye miaka 3 4, kombe la dunia leo, kesho, kesho kutwa, bila wa msimu huo unaanza, msimu utaanza, msimu mwingine unaanza. Kwa hiyo miaka ile iliyobaki 4 sisi tunaweza tukakaa kujipanga kwa mafanikio. Kikosi hiki tuanzie akademi ya chini.
Tukirudi kwenye michezo, ukizungumzia timu ya taifa na wachezaji hawa ambao tulioletewa, japo wanacheza timu za mbele na timu kubwa, chengine je, wana uzoefu na kikosi ambacho walichokutana nacho? Maana ushaanza kumuona Samatta peke yake, Samatta Msuva, Samatta Msuva, Mbappe, hivyo yani. Hao wengine je, wanaweza kucover namba ambazo za watu ambazo wanazocheza?
Lakini wewe juzi kwa kuangalia umeona wana kitu fulani wametuonyesha.
Kwa mpira kwa timu ya juzi ya kwanza kabisa ambayo ile kucheza dhidi ya Afrika Kati, kwa mpira ule pale mimi sikufurahishwa nao, japo tumeshindwa mkubwa tu, lakini bado kabisa timu inataka watu. Unajua na watu wapo humu humu, Sio kwa sababu mtu anachezea Barcelona, mtu anachezea Liverpool, mtu anachezea akija atakava nafasi ya Mkude, akija atakava kama nafasi ya Feitoto, hicho kitu hakuna. Kwanza tunaanza huku, anza kwanza nyumbani kwanza. Unaona? Anza kwanza nyumbani. Na chengine kocha wetu pia wachezaji ambao alowavuta, je, ana uzoefu nao ili timu yetu ipate kufuzu?
Sasa wewe ukiwa kama mdau, Captain Manyanya, kama mdau wa soka hapa Tanzania na unaifahamu vizuri timu yetu ya taifa Tanzania na unafahamu utamaduni wetu na unafahamu kwamba tuna uhaba mkubwa sana kushiriki katika michuano mikubwa mikubwa, hasa hii ya kufuzu.
Naam. Ndio. Naam.
Kupitia hii mifano ambayo tumeiona kwa Senegal, kupitia mifano ambayo tumeiona kwa Cameroon, tunafanya kitu gani kama Tanzania ili kufika hizo hatua ambazo wenzetu wamefika?
Yeah. Yaani ukizungumzia Senegal, Cameroon na Tanzania, yani vitu vitu tofauti kabisa, japo watu wote ni weusi. Wale wenzetu wana akademia. Wewe Tanzania kuna akademia nini ya shule hapa ya watoto? Sisi hapa Tanzania tuna akademia? Zipo. Je, akademia zetu zinafanya vizuri?
Swala kujiuliza.
Ehe. Na tutafika huko mbele, ila labda 2050 na ndo tutafika huko mbele, ila sio kwa miaka hii ya sasa hivi.
Mbona mbali sana?
2030, 2040 bado sana. Bado sana.
Kwa nini unasema bado sana?
Chengine wachezaji wetu hawajitumi. Ukichukulia mfano mdogo, ukija kwenye timu za nyumbani, ukija kwenye Simba, Yanga, Yanga wachezaji wa kigeni ndio wana improve sana kuliko wa ndani. Unajua ni kwa nini? Wenzetu wanajituma sana, wana nia na kitu ambacho wanachokifanya. Sisi wakwetu hawajitumi, shehe, hawajitumi. Kwa hiyo itachukua muda sana. Kwa mfano mdogo tukimwangalia kama huyu mtoto ambaye sasa hivi wanamuita Mbappe, Kevin John.
Kevin John.
Yule bwana mdogo angesema adili hapa hapa, mpira bado angekuwa ushampoteza. Angebaki Simba Yanga, Simba Yanga basi. Wewe angalia alivyotoka kwenda nje na kurudi hapa. Anaonekana.
Kwa hiyo unatuaminisha kwamba academy kutoka kwenye vilabu au academy kutoka kwa ina maana watoto waanzie academy kuja juu, hebu utafanya vizuri katika
Watafanya vizuri. Kwa hiyo watafanya vizuri. Hatukutegemea kama Senegal atakuja kumpiga mtu kwa mara ya pili. Hii mara ya pili Egypt anakufa. Unaona? Ndio maana nakwambia
Tanzania tunafika muda gani?
sisi kwa Tanzania 2050 shehe. Bado sana.
Kwanza unakubaliana na Captain Manyanya kwamba 2050 sisi ndo tunaweza kufika kunusa angalau hayo matunda ambayo anapata Senegal na Cameroon kwa sasa hivi, au mbali sana?
Mino yani kifupi ni huko ni mbali sana. Yeye kajaribu kujibu kutokana kama nilivyokuambia, kajibu huko ni mbali sana, na yeye kajibu kama vile nimekwambia hatuheshimu ule mpira. Na ndio maana yeye
Na wewe kwenye mada yako ya kwanza ulisema kwamba mpira si hatukuheshimu.
sisi mpira hatuheshimu.
Na ndio maana tunasema
Na kanuni zake zipo, lakini sisi hatuheshimu ule mpira. Umeelewa? Ndio maana huyu kajibu kama katumia hasira. Unaweza kusema huyu mtu katumia hasira au katuchosha kwenye mpira, kumbe
sababu hii ndio kwanza 2020, 2020
ndio kwanza na 20 na 72.
na mbili 2050.
Sasa leo na 50, sisi tutaona wapi? Sisi tunataka tuone, tuangalie, tuone wadau wa mpira.
Wewe unatamani uone.
Tucheke, tuone na sisi tufurahi vile vile, vya mwisho mwisho tuvione. Lakini tunaamini sio kwamba kwa ushabiki au kwa nini, kwa sababu kwa nia na madhumuni, kama tunauheshimu mpira na tunaamua kufuata maelekezo ya mpira na adabu na kuheshimu vipaji, tunaondoka zetu sisi bila wasiwasi.
Wewe sasa kwa jicho la kipekee kabisa, kwa jicho la kipekee ukiwa kama mdau, kwa kama unapewa Taifa Stars au unapewa sasa ile timu itengeneze kwa jinsi ambavyo unaona wewe ukitengeneza hii timu itatupa matunda ndani ya muda mfupi, ni kitu gani ambacho utafanya?
Yani Kwanza nina kitu kimoja. Mimi kwenye mpira kwanza kitu kimoja kwanza huwa namheshimu kiongozi. Viongozi wanaheshimu wa mpira sana na waheshimu. Kwanza kocha, TFF napenda sana afu naheshimu sana. Kutokana na nini? Sisi ilichotakiwa kwamba nini cha kufanya, au kama kwa mfano unajua ile timu nini cha kufanya. Timu hata ukijua timu ya kuitaita ile, hata ukijua sasa hivi. Sawa, ile timu ya kuitaita itakusumbua. Ila nimemuona kocha alichokifanya sasa hivi, Poulsen, nimekipenda sana.
Kitu gani? Kitu gani?
Wale watu walioita kutoka nje ambao sisi wengine tulikuwa tuwafahamu kabisa, ila akajaribu kwenda kuwachukua ili mlinaji tupate ladha ya kutoka ile nje. Nimemwona yule nani huyu Mnoga, ile Haji Mnoga, ile namba 3.
Noga Haji.
Kuna vitu amenifanyia. Kwanza kadribu, kasogea na mpira kadribu, alivyoona hali ngumu ya kudribu, Akasema hapana, nijaribu kupola kwa nguvu. Tunataka watu wa namna ile. Kajaribu kupola mpira, akaekwa chini, ikapatikana faulu. Faulu iliyopatikana, kama sisi tungetulia, kaenda kupiga mtu mwingine, ile ilikuwa ni goli, kwa sababu kamlazimisha mtu kwamba mi wewe kadi itavyokuwa na unataka ile eneo niangushe ili tupate faulu. Kwa hiyo kocha tumia kwamba Mnoga amemuita kwa ajili muda wote Mnoga anavyokuwa na mpira unaweza ukamwangusha. Unaona bwana? Ehe, kwa hiyo wale walivyoita vipaji na asiviache. Vile vile vitatusaidia sote na sio kidogo. Mimi nampa hongera, nampa pongezi pale alipoishia. Baba kazana, endelea.
Hapana, miaka 50 hatuwezi kufika mbali sana. Mimi cha msingi tu yani ni serikali kuitolea macho hawa wachezaji, watengeneze vyuo vya kutosha. Yaani wachezaji watoke kwenye vyuo, sio wanatoka wachezaji unamuona eti kwenye ndondo ndo namuita anaenda kucheza ligi. Mchezaji anakuwa hana nidhamu.
Wewe umetumia kwenye nidhamu.
Kwa sababu mchezaji anakuwa hana nidhamu, akitoka kwenye mechi anaanza kwenye baa, kunywa mapombe nini. Nidhamu hana, kwa sababu mpira yeye hajakaa na makocha nini kufundishwa mpira.
Sisi tunakwama kutokana kwanza matayarisho yetu madogo, jambo la kwanza. Afu jambo la pili vile vile wachezaji wetu wengi shanifahamu hawana uzoefu wa michezo ya kimataifa, wengine wamebweteka, unanifahamu bwana, wajiona kama washafika, kumbe mambo bado kabisa. Alafu makocha vile vile wanaokuja kukochi katika timu hizi wana kasumba za kupanga timu mbovu, wanapanga timu wanasoka wanaacha nje. Unaona bwana, hilo vile vile linachangia. Jambo la kufanya kwamba sisi tuite timu ambayo kwamba ifanye matayarisho kama vile kwa Maximo, timu ilikwenda Brazil, timu ilikwenda wapi, timu ikafanya vizuri kutokana na nini? Tulifanya matayarisho ya maana. Unafahamu hapo? Lakini sasa hivi utaona timu inaitwa wiki moja, Samatta sio kutoka huko, sio Msuva kutoka huko, kutoka huko. Kuna wachezaji wako hapo wazuri wa kucheza kama wao wale ambao wako hapo tayari washazoeana, hawachezeshwi. Wachezeshe watu ambao kwamba hawana mpango wote kucheza. Ndio maana tunashindwa na hatuwezi kuendelea kama haya.
Wewe unahisi baada ya miaka mingapi tunaweza tukaenda kombe la dunia? Baada ya miaka mingapi
Kama tutapata matayarisho ya sehemu nzuri, sisi mwaka mmoja tunakwenda kombe la dunia.
tunaenda kombe la dunia? Ndugu yangu ameniambia baada ya miaka 50. 50 mingi.
Kama tutafanya matayarisho kama vile alivyosema Mzee Mwinyi, tuache mambo mengine yote kama kwa Mwinyi aliwahi kusema kama mambo yote tuache, tuandae timu ya taifa. Habiba, tuna mwaka mmoja tunakwenda timu, tunakwenda kombe la dunia.
Kwanza kikubwa zaidi, si hatuna uzalendo na timu yetu. Ya sisi mashabiki, baadhi ya viongozi wa soka yaani hawana uzalendo na timu. Kwa sababu gani? Yaani watu wamekaa kimafungu. Umeelewa? Kwamba leo utakuta timu ya taifa inacheza, wanaangalia first 11 wameanza nani? Wakiwa wachezaji watatu wa Simba, wachezaji wawili wa Yanga, basi wale wachezaji wa Yanga ambao wamechaguliwa ni wachache, basi watashabikia timu pinzani. Umeelewa?
Yaani mashabiki wa Simba wakiona wachezaji wao ni wachache
Ni wachache basi watashabikia timu pinzani. Umeelewa? Baadaye tambua oh bana kocha sijui kachukua wachezaji wengi wa nani ule ana unani labda ana Uyanga au ana Usimba. Umeelewa? Hiko ndio kitu cha kwanza kinachoigharimu sana timu yetu ya taifa. Na pia cha pili ni pia sijaona kweli kwa hapa Tanzania kwa vilabu vyetu vya hapa kama kuna wachezaji hata watano ambao wanastahili kucheza kuanza first 11 ya nani ya timu ya taifa.
sema
Yaani sijaona hata wachezaji watano wanacheza hapa kwa ligi ya kwetu sisi kuanza first 11 ya timu ya taifa.
yaani hawatoshi.
Yaani hawatoshi kwa sababu kwanza sisi tumeshazoea kuchukua sana wachezaji wa kigeni. Yaani kwa sababu sasa hivi ukija kuangalia wachezaji ambao wanawika kwa hapa Tanzania, Simba, Yanga, Azam ni wachezaji wa kigeni. Yaani ukija kuchukua wachezaji wa kisasa labda utakaa sana katika beki kule labda na midfield labda kina nani kina Faisal kina nani. Lakini yani mara nyingi sana tunatumia sana wachezaji nini wa kigeni. Yaani ule uzalendo hata timu zetu tu za hapa kuforce. Ujue ukija kuangalia kama Uingereza. Uingereza ni timu ambayo iko inaonekana ipo chini sana kisoka. Tangia mwaka sijui 35 sijui walivyochukua kombe la dunia ndo basi wakapotea. Ila sasa hivi inaonekana ina nini? Ina fight kutokana na nini? Na kulazimisha katika baadhi ya vilabu yani hakikisha ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji lazima waanze. Kwa sababu ukisema wanatakiwa kuanza 8 basi wakati watakuwa 4 tu. Wote wanakuwa kigeni. Kwa hiyo bado hakuna kitakachofanyika hapo. Tena sasa atachukua wale mabeki kwa sababu wachezaji wetu sisi wanatumia kama makalakala. Yaani majitu fulani hivi, yani Ingia ikakiingia ikiingia nini mechi zile kama za mikoani mikoani za tifutifu ndo akuta afaje wanatumika sana.
Ni beki mguli.
Na kila wachezaji hawa nani wakina Pepe Osmani nini wakina Chama wataka sehemu ambayo laini laini
Kwa kuelewa wewe ni kwamba ongezeko la wachezaji wa kigeni vile vile inafanya timu yetu
inashuka, ndio inashuka sana.
Bwana kapteni, nirudi kwako wewe hapo.
Naam. Naam, naam, naam.
Nataka utie msumari mzito wa mwisho.
Konki.
Yaani huo konki barabara wenyewe anasema. Tutafuzu, utoe miaka 50 kwa hiyo.
Tutoe tuweke pending.
Hebu ipunguze. Tuipunguze miaka
Tufanye basi 25.
2025
Kwa sababu bado miaka kadhaa.
Sio miaka 2025 tunaenda.
kombe la dunia
2025.
Hapo sasa hivi kombe la dunia tunaweza kawa miaka miwili miwili.
Sio miaka 25.
miaka miwili mfululizo. Kwa hiyo tunaweza tukamaliza hivyo, sio?
Na kuweza tunaweza. Sema je, tuna nia? Sio kwanza kwa mdomo, tuna nia. Na jambo letu ambalo tunataka kulifanya. Kama tuna nia, tunaweza. Kama tuna nia, shehe nakwambia tubaki pale pale. Hizi 2022 mpaka ifike 2050 miaka mingapi?
Miaka kama 30.
River alikaa miaka 30 hajui ubingwa. Taifa Stars kwa hiyo miaka 30 hatujui ubingwa.
Bwana, umetoka kuwasikiliza wadau vizuri kabisa, na leo nilikujuza kwamba niko maeneo ya Kinondoni Manyanya na umewasikiliza hapo. Mjadala mkubwa ulikuwa ni kuhusiana na Taifa Stars. Kitu gani ambacho kinakwamisha, kitu gani ambacho kikifanyika tunaweza na sisi sasa tukajitoa katika mataifa mengine kuwashangilia wakiwa wanafuzu katika kombe la dunia na michuano mingine, hatimaye na sisi sasa kuona timu yetu inafanya vizuri na kuweza kufanya vizuri katika michuano kama kombe la dunia na AFCON kwa ujumla. El Capitano hapa na bora kabisa kwa kutokea. Unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter, tunatambulika kama mkemia_tza, lakini usiache kutufuata katika peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Sisi tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache vile vile kutufuata katika ukurasa wetu wa YouTube, kule tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele ili kuwa wa kwanza kabisa kupata zile jumbe zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Kutoka hapa maeneo ya Kinondoni Manyanya ambapo nilikuwa na wadau wangu hapa, mpaka wakati mwingine, chao.